Munya amesema kuwa serikali inatarajia kuanzisha mradi wa kufufua kampuni ya pamba ya Mountex iliyo mjini Nakuru katika muda wa miezi 2.
Waziri wa Uchumi na Biashara Peter Munya akizungumza alipozuru kiwanda hicho cha Mountex amesema kuwa ripoti ya jinsi ya kufufua kiwanda hicho kinachomilikiwa na serikali itatolewa na maafisa kutoka ofisini mwake. Aidha, amedokeza kuwa Rais Uhuru Kenyatta ataifungua rasmi kiwanda hicho baada ya miezi 2. Ameongeza kuwa ni jambo la kusikitisha mno kuona kampuni iliyoajiri zaidi ya watu 3,000 ikianguka mwaka wa 2002 huku hakuna yeyote katika serikali aliyethubutu kuchunguza chanzo cha kuanguka huko.
President wetu anataka kutimiza ahadi zake. Kwa hivyo mimi kama mtu wake wa mkono aliniamrisha, tumemaliza Rivatex, nataka kuona ile kiwanda ilikuwa Nanyuki ikiwa imefufuka, na nimekupea muda mfupi, sitaki ichukue muda mrefu. Nataka ufanye ile inaitwa fast track, hiyo kazi ifanyike. Na ndiposa nikaongea na gavana, kamwambia gavana, fanya reconnaissance kidogo uone ile ardhi kama iko. Mimi nilikuwa najua ardhi iko pia, lakini iye mambo ingine yote mmekula. Nikamwambia kama kuna ingine tazama tu tuje tuone ile itatufaa, ile ardhi itatufaa, ndio tuweze kuanza hiyo kiwanda, kwa sababu wananchi ile wanahitaji ni kiwanda.
Vilevile, waziri huyo alionya wanyakuzi wa ardhi ya serikali iliyotengewa viwanda mjini Nanyuki, akisema kuwa serikali haitasita kuwafurusha katika ardhi hizo na kuwaadhibu. Munya pia alitangaza kubatilishwa kwa ardhi zilizopeanwa kwa wachuuzi kuanzisha viwanda vidogo na halmashauri ya viwanda nchini. Hii ni kwa kuwa wachuuzi hao wameshindwa kuanzisha viwanda vyovyote vya maana kwa kipindi cha miaka 25 sasa.
Waziri atakapokubaliana na ninyi na kaunti, wakati watakubaliana na ninyi kwamba ni vizuri tufufue kiwanda hiki, fedha zitakazotengwa zitapitia mikononi mwangu katika bunge la kitaifa kule. Na nimesema pia ni vizuri kwanza nije hapa mwenyewe nijionee kwa macho yangu.
Gavana Nderitu pia aliwahimiza wanabiashara kumiliki nafasi zao katika uchumi wakati kiwanda hicho kinarejea kufanya kazi tena.